Zote. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa, jina lako liabudiwe. Wa kufananishwa na wewe hakuna, mwenye nguvu na mamlaka. We worship you. Asubuhi ya leo tunakuabudu, asubuhi ya leo tunakuhimidi, asubuhi ya leo tunakuinua, tunakuinulia mikono yetu, tunasema unaweza, tunasema unastahili, tunasema unatosha. Oh my God, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za Roho wako. Kufika hapo tumefika, na ni msaada wako wa ajabu, msaada wako wa kipekee. Tunakuabudu, tunakuinulia mikono yetu kusema ya kwamba tunasarenda, tunasarenda kwako. Oh, unastahili Bwana. Tunakuhimidi mwenye uwezo na mamlaka, unayejua hesabu ya nywele zetu. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Ijulikane ya kwamba nafsi zetu zinakuhimidi, ijulikane ya kwamba nafsi zetu zinakuinua, ijulikane ya kwamba Jumapili ya leo tunatoa sadaka ya kuabudu mikononi mwako, sadaka ya kuabudu mbele ya uwepo wako Baba yetu. Tunasema unastahili, unastahili Bwana. Kama sio neema yako hatungekuwa mahala kama hapa. Kama sio kwa msaada wako hatungekuwa mahala kama hapa. Gharimu mkono wako Bwana. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa. Wengi Baba wa mbinguni walitamani nafasi kama hii na hawajawahi ipata, lakini Bwana umetujalia neema, Bwana umetujalia msaada wako, Bwana umetujalia kibali chako. Tunakuabudu, tunajiunga na maserafi na makerubi na wazee 24, tunasema mtakatifu ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, mwenye enzi na mamlaka. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe asubuhi ya leo, jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa. Oh, unastahili Jehova, unastahili Bwana. Tunakuabudu, tunakuinua. Oh my God, viumbe vyote vyenye nafsi na zikamsifu Bwana. Tunakuabudu Jehova, tunasema ni asante, unastahili heshima. Oh my God, you are worthy, you are worthy, you are worthy, oh Lord, you are worthy glory. Asubuhi ya leo tunatubu dhambi na makosa yetu, tunaomba utakaso wa damu yako Yesu. Tunatakasisha mahala hapa kwa damu yako Yesu, tunatakasisha mawazo yetu, tunatubu kila dhambi za watu wa nyumba hii na watu ambao sio wa nyumba hii. Tunatubu dhambi zote ambao zimefanyika maeneo haya. Tunaomba msamaha wa dhambi, tunaomba utakaso wa damu yako Yesu. Tuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako. Oh, takasa mawazo yetu, takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, takasa sauti zetu, takasa vyombo vyetu, takasa chochote kilicho ndani ya hii madhabahu na hata kule nje kitakasike. Bwana, ni wewe tu, Bwana Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Yes Lord. Oh Bwana, ni wewe tu Bwana Yesu wangu, ni wewe tu. Oh, oh, yeah. Oh, Bwana, ni wewe tu Bwana Yesu wangu, ni wewe tu Bwana. Oh, yeah. Ola mashandelelele, usiku na mchana, ni wewe tu Bwana Yesu wangu, ni wewe tu. Eh. Oh, ola mashandelelele, eh. Usiku na mchana, ni wewe tu Bwana Yesu wangu, ni wewe tu.
Umbali tumefika ni wewe tu, Bwana Yesu wetu, ni wewe tu. Oh, oh, oh.
Bwana, ni wewe tu.
Yes, Lord.
Bwana, ni wewe tu.
My God. Na kwa huduma yetu ni wewe tu, Bwana Yesu wangu, ni wewe tu. Yeah.
Bwana, ni wewe tu.
Oh. Ola mashanelelelele.
Bwana,
Oh.
wewe tu.
Na kwa nyumba zetu ni wewe tu, Bwana Yesu wangu, ni wewe tu. Tuimbe pamoja.
Bwana,
Yeah.
ni wewe tu.
Yes, Lord.
Bwana, ni wewe tu.
Kwa ibada zetu ni wewe tu, Bwana Yesu wangu, ni wewe tu. Yeah.
Bwana,
La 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 la.
ni wewe tu. Bwana,
Oh.
ni wewe tu.
Uliyefufuka ni wewe tu, Bwana Yesu wangu, ni wewe tu. Oh,
Bwana,
oh.
ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu.
Uliyefufuka ni wewe tu, Bwana Yesu wangu, ni wewe tu. Tuimbe pamoja.
Bwana,
Ola mashandelelelelelele.
ni wewe
Eh.
Bwana, ni wewe tu.
Ulishinda mauti, ni wewe tu. Ulishinda kifo, ni wewe tu. Aha.
Bwana,
Oh yes, Lord.
ni wewe tu.
Bwana, ni wewe tu. Ulishinda dhambi, ni wewe tu. Bwana Yesu wetu, ni wewe tu. Tuimbe pamoja.
Bwana, ni wewe tu.
Oh, yeah.
Bwana, ni wewe.
Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Oh, kuabudiwa,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye.
unastahili kuabudiwa,
Inua mikono yako, kuna neema leo. Yes, Lord.
Yesu, unastahili kuabudiwa,
Oh my God. Unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Oh, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili ye.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Oh, yeah. Unastahili kuabudiwa Baba, stahili yewe Yesu, nastahili kuabudiwa, nastahili ye.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Olala shandelelele. Ninakuabudu asubuhi ya leo.
unastahili kuabudiwa,
Ninashuka miguuni kwako asubuhi ya leo. Ninakuinamia asubuhi ya leo. Mwenye uwezo na mamlaka, jina lako likabarikiwe, jina lako likainuliwe, jina lako likapewe sifa. Nani wa kulinganishwa na wewe? Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Ninashuka miguuni kwako, ninakuabudu asubuhi ya leo, ninajiunga na maserafi na makerubi. Oh, wewe ambao ulikufa na siku ya tatu ukafufuka, ukashinda kifo na mauti, ninakubariki asubuhi ya leo. Nina furaha asubuhi ya leo kujiunganisha na Yesu aliyefufuka. Oh my God, aliyekataa kukaa kwa wafu na siku ya tatu akafufuka. Ninakuabudu, ninakubariki, ninakupenda Yesu. Oh my God, nani kama wewe? Ulinifilia msalabani, ulitiririsha damu yako kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ninakuabudu asubuhi ya leo, ninakupenda asubuhi ya leo, ninaalika nguvu zako katika ibada zetu, ninaalika msaada wako katika ibada zetu, ninaalika mamlaka yako. Oh, asubuhi ya leo ninaalika baraka zako, ninaalika Roho wako. Ninatamani ibada ya leo Yesu aliyefufuka akawe sehemu ya ibada yetu. Roho wako Mtakatifu akatujaze upako usio wa kawaida, ukakuwe pamoja nasi. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ninaalika msaada wako, ninaalika mapenzi yako, mapenzi yako Mungu wetu yakapate kutimia katika ibada zetu. Ninaomba kutembea na wewe, naomba kuongozwa na wewe, naomba kujaliwa neema na wewe. Kipengele chote cha ibada yetu naomba Bwana ukahusike, Mungu wangu, na ukahusike, ukatusaidie, ukawatume malaika wako wakapate kutuhudumia, ukawatume malaika wako wakapate kutusaidia. Oh my God, asubuhi ya leo ninaomba ibada zetu zisiwe ni ibada za kawaida, ziwe ni ibada zilizo na neema isiyo ya kawaida. Mungu asiye wa kawaida, Yesu asiye wa kawaida, aliyefufuka siku ya tatu. Oh my God, naomba tukashuhudie nguvu za kufufua, nguvu za kuinua katika ibada zetu. Tunaalika uwepo wako, tunaalika msaada wako, tunaalika anga mpya, tunaalika neema mpya, tunaalika kibali kipya katika time hii, katika season hii, season ambayo imejawa na neema ya kipekee. Oh my God, naomba tukakuone, tunaomba tukakuone. Zaidi ya yote ukatutumie kwa neema, kwa neema kabisa, kwa neema kabisa. Oh my God, asubuhi ya leo tunajitakasa ndio tukatumike, tunajitakasa ndio tukatumike, tunajitakasa. Oh my God, asubuhi ya leo naomba nikakuone, naomba nikakuone, naomba nikakuone. Unastahili Bwana, unastahili utukufu. Jina lako limebarikiwa, jina lako linapendeza. Oh my God, nyosha mkono wako asubuhi ya leo, kafanye makubwa. Nyosha mkono wako asubuhi ya leo ukatufungue. Nyosha mkono wako asubuhi ya leo ukaleta mabadiliko katika maisha yetu. Nyosha mkono wako asubuhi ya leo ukatuumbe upya. Nyosha mkono wako, oh my God, asubuhi ya leo tukakuone katika ibada zetu. Nyosha mkono wako, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye mamlaka. Oh, na kuomba asubuhi ya leo, nyosha mkono wako kafanye makuu. Nyosha mkono wako ukaokoe. Nyosha mkono wako Baba yangu, nyosha, nyosha mkono wako asubuhi ya leo, nyosha mkono wako kwa ibada zetu. Achilia uwepo wako ukatuzingire, achilia neema yako ikatuzingire asubuhi ya leo. Tunatamani neema mpya, tunatamani kiwango kipya. Oh my God, naomba msaada wako. Oh, tutangulie, tutangulie, tufuate, tutangulie ibada ya leo. Usituache peke yetu, usituache bila msaada. Baba yetu wa mbinguni, usituache bila msaada. Tutangulie, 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 tukakuone, tutangulie, tusaidie, tushike mkono. Oh my God, katushike mkono, ukatupiganie, neema yako ikatutoshe. Watoto wako tunakulilia, watoto wako tunakuita, tunakuita tukakuone. Siku ya leo isiwe ni siku ya kawaida, tukaone mkono wako, tukaone neema yako. Oh my God. Salamakata Felebeketa, Ripasozi, Melepeketa, Rimaziande, Lepeketai Farari, Ramianda Labakata, Ilamizayande, Yele Mazuzi, Felei Paladi, Limaketarira, Ragadia Mazika, Ragadia Mazanda, Limapapo Zaga, Elepeke Bregadusha, Elepeke Bregadia, Pararia Ria Ria, Rimazozika, Elemeketai Farali, Limazatia, Lemeketai Farari, Rimazahinda, Elepekatia Mahanda, Lamazozande, Elemeketei Fararira, Rimazuziki Lima, Lemeketai Fara, Rabiando Lopokota, Rabiando Libaketa, Rabiando Zigidia, Rabayande Lemakata, O Parazozanda, Elamiko Brigaduza, Ebrigaduza Yinda Kabrakadia, Elami Zayande, Lemakopazo, Zayande Lemikatai, Maripa Zuzikadi, Lamita Patapatande, Limaketapazi, Elamika Brigadia, Melei Palakatuza, Elima Kataya Riba, Ribagadia, Ribagadia, Shalimakota, Ilamazanda, Elemeketai, Fararia, Rimazozaka, Elemeketai, Balika Talima, Limazainda, Lemeketai, Perarira, Rimazuzika, Elamiko Brigadia, Elemeke Brigadia, Elemeke Brigadia, Rimazuzika, Ilamakata Yalaba, Elemeketele Makatalaba, Elemeketele Makatalaba, Elemeketele Makatalaba, Ripopozaka, Eramikata, oh my God, Rimaseketa, Iele Makata, Iele Mazika, Iramizoprikatuza, Erebeke Bregedia, Maripa Zanda, Elamikata, Ramiando Lopokota, Limazo Zande, Elemeketa Iparagadi, Rimazagadara, Eramikataya, Rimazo Zanda, Elemeketai Parari, Ripopozagada, Iedelebagadi, Limakadi, Ndindi, Rimazo Zagadi, Elamika Brigadia. Oh my God, Rapazo Zanda, Lepe Palanda, Elemekataya, Rabi Zaina, Lima Shalagadagada, Irabikadida Dida Rimagada, Rimazo Zagada. Oh my God, Bwana badilisha maisha, Bwana leta neema mpya, Bwana okoa, Bwana ponya, Bwana fungua. Oh my God, we worship you, we bless you. Yelelele makararara, yele masagararara. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Oh,
Haleluya.
yeah.
Nani mwanaume kama Yesu?
Maserafi na makerubi wanainama mbele zako. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Yeah.
Haleluya.
Oh,
Nani mwanaume kama Yesu?
yeah. Na magonjwa yanapona kwa jina lake Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu?
Na mapepo yanatoka kwa jina lake Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Yeah.
Haleluya.
Oh,
Nani mwanaume kama Yesu?
yeah. Na viwete wanatembea kwa jina lake Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Inua mikono yako, tumpatie Yesu sadaka ya mikono yetu.
Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu?
Na viziwi wanasikia kwa jina lake Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Oh,
Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu?
oh.
Haleluya.
Na vipofu wanaona kwa jina lake Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Haleluya.
Ora mashandelelelele ripapa sagada gada gada rimasandalala ila masagadada.
Nani mwanaume kama Yesu?
Chukua nguvu na mamlaka kwa jina la Yesu. Anza kuangusha ngome za shetani, anza kubomoa madhabahu ya kuzimu, anza kubomoa ngome za kuzimu, anza kubomoa mawazo yote ambayo yamejiinua kinyume na Kristo. Chukua nguvu na mamlaka kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha kila utawala wa kuzimu, tunabomoa kila madhabahu ya kuzimu kwa jina la Yesu. Tunakamata kila territorial demons, kila maroho yanayotangatanga mlolongo, kila maroho yanayotangatanga territory hii tunayashika mateka. Kila madhabahu ambayo yameinuliwa hii territory, madhabahu ya kuwakilisha mashetani na ushetani wake tunayakamata kwa jina la Yesu. Kila kazi ambazo wametumana kwa hii territory tunazipangua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wachawi wote ambao wanafanya kazi kwa hii territory, madevil worshiper, maanjeni wa kuzimu, mahali walipo tunawakamata na moto, tunawashambulia, tunawateketeza kwa jina la Yesu. Kila vifungo ambavyo vinafunga watu katika hii territory ambao Bwana ametupatia, hizo vifungo tunazivunja vunja kwa jina la Yesu. Kila neno ambao imenenwa kwa anga kinyume na hii territory Bwana ametupatia, tunene neno lake, hiyo neno la kipepo, hiyo neno ya shetani tunaipangua, tunaing'oa kwa jina la Yesu. Kila damu ambazo zilimwagwa katika hii territory Bwana ametupatia, damu za mashetani, damu ambazo ni za makafara, tunaziteketeza, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho inayotumia milango ya dhambi kwa sababu ya kutorment watu wa hii territory, hiyo roho tunaipangua kwa jina la Yesu. Oh my God, tunakamata mkuu wa anga, tunakamata mkuu wa anga, tunakamata mkuu wa anga, mkuu wa nchi kavu, mkuu wa baharini na jeshi lake. Tumekushika mateka, tunakubomoa, tunakushambulia. Teketea na moto, bomoka na moto, chomeka na moto kwa jina la Yesu. Mkuu wa anga tumekukamata, mkuu wa anga, malkia wa anga, malkia wa nchi kavu, malkia wa baharini, tunakuteketeza, tunakushambulia. Teketea na moto, teketea na moto, teketea na moto. Tunawakisha moto ulimwengu wa rohoni, tunawakisha moto ulimwengu wa anga, tunawakisha moto, tunachoma kila maroho ambayo yameinjinua kinyume na huduma yetu kwa jina la Yesu. Tunaingia kule ambapo mateka wamefungwa, ingia kule ambako mateka wamefungwa, kule ambao roho za watu zimefungwa, tunaingia huko, tunasamehe mateka dhambi, tunawafungua, tunawafungua, tunawafungua asubuhi ya leo mateka tunawafungua, tunafungua watu wetu ambao walishikwa, watu wetu ambao walikamatwa mateka na wafungwa kwa jina la Yesu. Tunawaendea kule waliko, tunawafungua, tunawaendea kule ambako walifungwa, tunawafungua. Funguliweni, funguliweni, funguliweni. Tunawaleta kwa ibada, tunatuma malaika kwa anga walete watu, tunatuma malaika kwa anga walete watu kwa madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo kulikuwa na giza, tunatabiri mwangaza, tunatabiri mwangaza, tunafungua, fungua watu, fungua roho za watu, fungua washirika wetu, wafungue kule waliko, wale ambao waliitwa wakuwe sehemu yetu na wamezuiliwa, tunaondoa vizuizi, tunaondoa vizuizi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anza kukamata nguvu za uchawi na wachawi ambao wamefunga maisha ya watu. Wachawi, urogi wao, uganga wao tunauteketeza. Kila uchawi wa mjini, wa vijijini, wa angani, uchawi mweusi, mwekundu na mweupe, tunaushika mateka, tunauteketeza na moto. Tunafungua baraka zetu, tunafungua huduma yetu, tunafungua mali yetu. Anza kujifungua ukiwa hapo, anza kujifungua, usijiwache hivyo. Fungua baraka zako, fungua nyumba yako, fungua watoto wako, fungua baraka yako, fungua kipawa yako. Oh my God, kwa jina la Yesu, chochote ambacho kinaitanishwa na mimi ninakifungua asubuhi ya leo. Baraka zangu, watu ambao wameitwa tutembee pamoja na wakazuiwa, ninawafungua. Nafungulisha sauti yangu, nafungulisha huduma yangu, nafungulisha chochote ambacho Bwana amenipatia, ninakifungua asubuhi ya leo, kifunguliwe. Maandiko inasema kile ambacho tafungua hapa kitafunguliwa huko. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nafungua anga, hata anga ya huduma ninafungua, anga ya ibada ya leo imefunguka kwa jina la Yesu. Nafungulisha miujiza, nafungulisha unabii usio wa kawaida, ukombozi usio wa kawaida, miujiza isiyo ya kawaida, baraka isiyo ya kawaida. Oh my God, neema isiyo ya kawaida. Oh parazagayalaba ele makota la mazanda rabagada ripopo sikiribagadia. Oh my God, inua mikono yako, mshukuru Bwana, imetendeka. Mwambie Bwana asante, imetendeka. Tunakubariki asubuhi ya leo. Asante, umetenda, umetenda makuu, umetenda maajabu. Jina lako libarikiwe. Siku ya leo ni siku ya baraka. Tabiri, anza kutabiri sekunde 25. Tabiri mambo makubwa. Ninatabiri chini ya neema hii mambo ya ajabu yanatendeka leo. Ibada hii inageuza maisha ya watu. Ninatabiri ushindi usio wa kawaida. Ninatabiri miujiza isiyo ya kawaida. Kipengele chote cha ibada hii ninatabiri ya kwamba kiko na neema, kuna nguvu za Bwana. Ninatabiri kupenya kwa anga, miujiza isiyo ya kawaida. Oh my God. Thank you Jesus. Baba ninakubariki. Baba ninakupenda. Baba ninakuinua. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhila zako. Asante kwa miujiza yako. Ninakuhimidi, ninakushukuru. Weka mikono yako juu. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo. Nena nasi, achilia nguvu katika maisha yetu, kama vile Yesu hayuko kaburini tena. Huduma zetu zisisalie kaburini, sifunguliwe siku ya leo, sifufuke siku ya leo. Wote wako hapa na kule nyumbani, tukaone ushindi wako. Ibada ya leo tumeikabidhi mikononi mwako. Onekana kwa njia ya ajabu na ya kipekee. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Mtu mmoja aseme amen. Mtu wa pili aseme amen.
Amen. Amen.
Unganisha mikono yako, patia Yesu sadaka nzuri ya makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Pata nafasi yako uketi. Wale wako nyuma songea songea hapa mbele kidogo. Ehe. Wale wako huko nyuma, utarudi kwa kiti yako baadaye. Utarudi kwa kiti chako baadaye. Rudi, good. Wale wanasaidia Sunday school tusaidiwe haraka kwa jina la Yesu. Nataka niongee kuhusu the ministry of watchers, ama the watchers in the church. Amen.
Amen.
As a minister, you need to know that your duties are beyond attending church service. Lazima ujue ya kwamba kama mtu ambaye umejitolea kutumikia Mungu, basi kazi zako ni zaidi ya kuja ibada. Amen.
Amen.
You need to understand as a minister, your duties are beyond attending church service. If what you can offer to ministry is just attending church service, then you are far from being called a minister. Amen.
Amen.
But if you are a watcher, you are an elder in the ministry, then you need to understand that your ministry or your duties are beyond physical ones. Amen.
Amen.
A minister needs to know your job is more spiritual than physical. Every minister must know your job is more spiritual than physical. Amen.
Amen.
Because you will only manifest what you have worked on in the spirit.
You will only manifest what you have worked on in the realm of the spirit. So your duties are more spiritual than physical. Kazi zako ni za kiroho sana kuliko zile unazifanyanga na mikono yako hapa.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna watu huwa wanafikiria ya kwamba huenda ukabarikiwa kwa sababu ya kazi zile tu unafanya peke yake hapa. Hiyo ni 5%. 95% inastahili kuwa spiritual. Amen.
Amen.
Many ministers, they are not blessed because they only do physical work without spiritual work. Many ministers, they are not blessed because they only do physical work, but not the spiritual work. And yet the spiritual work is the one that is supposed to be done first. Amen.
Amen.
Kazi ya kiroho ndio unastahili kuifanya kwanza. Ndio unaona Yesu alipokuwa na wachana nao akimaliza kuhubiri na kuomba, alikuwa anapanda mlimani, anaenda kuomba usiku wote. Amen.
Amen.
So many ministers, many pastors, many servants of God, wahubiri wengi sana huwa wanashindwa, kwa nini Mungu huyu hawezi kutubariki? Kwa nini tukimlilia hivyo hawezi kuwabariki? Kwa sababu what they do is physical.
Aha.
Is what we can see. And maybe when you do it, we will clap hands for you. And after clapping hands for you, you are umelipwa hiyo.
Aha.
Hakuna kulipwa ingine, amen.
Amen.
Lakini ile ya kiroho ndio inasababisha mtu abarikiwe. So anytime you call yourself a minister, just know 95% of what you are supposed to do, it is spiritual. It is not physical. Because what you are doing physical, according to God, it can be done by anybody.
Aha. Amen.
Anybody else can do it. Unataka kumaanisha mlevi hawezi panga viti? Mlevi anaweza akapanga viti.
Yes.
Amen.
Amen.
Unataka kumaanisha hujawahi ona media houses ambazo hazina watu wameokoka lakini zinachukua video vizuri?
Aha.
Amen.
Amen.
Hujawahi ona bendi zinapiga muziki vizuri kabisa kwa vyombo, si ndio?
Yes.
Wanaume wanakaranga gitaa vizuri. So what you are doing physically, in actual sense, can be done by anybody else. Amen.
Amen.
Kazi wala watu wengine hata hawakuji kanisa wanaweza uone hii kazi inapendeza wewe, hii kazi wamefanya hapa chini. Si unaona iko sawa?
Ndio.
Some of them, they are not born again. So what you do physically can be done by anybody else.
Oh yes.
According to God, mtu yeyote anaweza akatumika. Nilikuwa naambia mtu juzi, kufanya hasha usione kama ni kitu cha kawaida. Amen.
Amen.
Niliona mnaallow mtu yeyote tu anafanya hasha. Do you know ile ngumi unapigangwa watu wakifunguliwa hapa, ikipigwa mtu mwingine anaweza toka macho.
Sure.
Hujawahi jua hivyo?
Yes.
Hujawahi jua mtu mwingine akija kushika mtu hapa akianguka anaweza akavunjikia miguu hapa na mikono hapa.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna kitu huwa kinazunguka hasha, sio hii physical unaiona. Ehe.
Amen.
Unaelewa? Lakini usiruhusu watu wafanye fanye unless ile tu ya kidogo kidogo, lakini watu wakijiingiliza wakiingia hapa, nimeona watu wamevunjikia miguu kanisani.
Yes. Aha.
Amen.
Amen.
Ile ngumi watu wanapigangwa hapa, ukipigwa ukiwa wewe hauna neema ya asha, utang'olewa meno.
Aha.
Amen.
Amen.
Utang'olewa macho. Ile kushikwa tunashikangwa macho huku, atashika hivi atoka na macho yako.
Ah.
Maana wale tunakuanga tunawaombea, usifikiri kama wanakuanga wanacheza, wanakuanga serious.
Amen.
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 Huwa anasema hata kama ninatoka, hiyo ngumi moja itoe meno ya mtu.
Aha.
Amen.
Amen.
So, according to God, the physical work that we do, it can be just be done by any other person. But the spiritual work, it cannot be done by anybody else apart from somebody who has been mandated by God to come and serve him.
Ah. Amen. Amen.
And I'm very happy that God has chosen you to come and serve him.
Aha. Oh yes.
And my prayer is, you are going to understand your position.
Ah. Amen.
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 Somebody clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
As a minister, you must understand you are a priest. As a minister, you must understand that you are a priest. And a priest, his work is to do spiritual transaction. Anytime you see yourself here, you must ask yourself, what have I transacted in the realm of the spirit? The kingdom of God is all about business, but it's not physical business.
It is spiritual business.
Aha.
And nothing can happen unless it has been transacted. And for a minister and a elder in the church, you are a priest. And you are supposed to do transaction. And anytime unaingia kwa ile mlango, swali la kujiuliza ndio hii.
Aha. Ah.
Ni transaction ngapi nimefanya wiki hii ambazo zinaweza zikaruhusu Mungu kuhudumia watu wake?
Ah. Aha. Amen.
Hakuna unabii utatoka pasipo na mtu kutransact. Hakuna uponyaji utaonekana pasipo na mtu kuufanyia kazi. Ninaposema transaction, namaanisha kufanyia kazi. But many of us tunafanya kuja tu tunaenda, tunakuja tu tunaenda, tunakuja tu tunaenda. Na ndio maana hatupatikani katika map ama katika vitabu vya ministers Mungu anapolipa wahuduma. Nataka nikuombee siku ya leo ya kwamba utaanza kufanya mahesabu yako ya kuokoa, ya kuponya, ya kufungua.
Aha. Oh yes. Amen. Aha. Oh yes.
Kama tuko pamoja sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
As a minister, you must avoid pulling on your own direction. Amen.
Amen.
Because ministry is all about collective responsibility. What makes many ministers not to really be blessed by God is because the more I call you to serve God, the more you start pulling on your own direction. And you miss the mark automatically. Amen.
Amen.
Wahuduma wengi wanapoitwa wanaanza kunoa uimbaji wao ndio akatoe nyimbo zake.
Aha.
Amen.
Amen.
Wanapoitwa waanze kuwa wahubiri, wanaanza kunoa makali yao ya mahubiri ndio waende wakahubiri kule wanataka kwenda kuhubiri, pasipo na kujua ya kwamba mimi nimekuita because of a collective responsibility.
Oh yes. Aha.
Amen.
Amen.
Tufanye kazi as a team, not as an individual. When you start pulling on your own direction, you have missed the mark. You have missed the blessing. You will never see God.
Aha.
Amen.
Amen.
I want to believe God ya kwamba mtu yeyote aliye hapa tutakwenda kumtumikia Bwana kabisa.
Oh yes. Aha. Amen.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nisaidie, nilete mchango wangu wa kiroho katika hii madhabahu na watu wabarikiwe.
Bwana Yesu, nisaidie. Lete mchango wangu wa kiroho katika hii madhabahu na watu wabarikiwe.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Danieli chapter number 4 verse 17, ukisoma hile itakuwa mzuri sana. Biblia inasema hivi, and this matter is by decree of watchers and the demand by the holy ones, to the intent that the living may know that the Most High ruleth in the kingdom of men, and giveth it to whosoever he will, and setteth up over it best of men. Daniel 4:17. Maandiko inasema, and this decree is by watchers. Kuna watu katika huduma, they are watchers.
Dan Aha. Amen.
They are watching something.
Ah.
They are not just attending service.
Aha.
Even when you see them sitting here, listening one or two things, they are still watching something.
Ah.
They are watching to see whether whatever they transacted is really working or not. They are really watching to see what they proclaimed in the realm of the spirit, whether it is manifesting.
Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Danieli 4 mstari wa 17.
Inasemaje?
Uamuzi huu umetangazwa na walinzi, hukumu hii imetangazwa na watakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uamuzi huu na hukumu hii imetolewa na walinzi na watakatifu.
Ah. Aha. Oh yes.
Swali yangu ni, unapoingia katika ibada ya leo, ni uamuzi gani uliweka kwa anga?
Aha.
And this decree is from the watchers.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna mtu juzi aliniambia, I think last year, alikuja akaniambia, "Pastor, niliombea so and so. Nimekuwa nikimuombea hata kama hakujangi ibada, nimekuwa nikimuombea na leo amekuja."
Aha.
Amen.
Amen.
That means that man or that lady or that minister was watching to see whether what she decreed in the realm of the spirit has really manifested.
Amen.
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 We must labor in the realm of the spirit for the sake of the ministry.
Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Lazima tufanye kazi katika ulimwengu wa rohoni kwa ajili ya huduma, na pia tuangalie kama kile ambacho tumekifanyia kazi ulimwenguni wa rohoni kama kinafanya.
Oh yes. Aha. Ah. Aha. Amen.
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 Sema Bwana Yesu, na ukanisaidie nikapate kufanya kazi ambayo italeta matunda.
Bwana Yesu, na ukanisaidie kapate kufanya kazi ambayo italeta matunda.
And this decree is by watchers. They decreed something and they were still watching to see whether it is working.
Aha.
Amen.
Amen.
Kitabu kile cha Ezekiel 33 verse 7. Son of man, I have made you a watchman for the people of Israel. Ezekiel 13. I mean Ezekiel 33 verse 7.
Ezekieli 33 mstari wa 7.
Aha.
Mwanadamu, nimekufanya wewe kuwa mlinzi
Aha. Mwanadamu, nimekufanya wewe ukuwe mlinzi
kwa ajili ya nyumba ya Israeli.
kwa ajili ya nyumba ya King's Love Ministry.
Kwa hiyo sikia neno nisemalo.
Is okay. Amen.
Amen.
Mwanadamu, nimekufanya ukuwe mlinzi kwa ajili ya nyumba ya Israeli.
Aha. Oh yes.
Nimekufanya ukuwe mwangalizi.
Aha.
Nimekufanya ukuwe ufanye kazi za kiroho.
Oh yes.
Sio watu wote wanaitwa kuwa ministers.
Aha.
Amen.
Amen.
Sio watu wote wanaitwa kuwa wahubiri. Amen.
Amen.
Sio watu wote wanaitwa kufanya miujiza. Sio watu wote wanaitwa kutabiri.
Ah.
Unapoona Mungu amekuita ujue ya kwamba kuna kazi za kuzifanya, na hizo kazi sio za kimwili.
Aha. Oh yes.
Na hata kama kidogo kidogo tutafanya ya kimwili, but 95% it is spiritual.
Aha. Ah. Oh yes.
Amen.
Amen.
Wakati huyu anaitwa Ezekiel, anaambiwa ya kwamba nimekufanya ukuwe mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Ah.
Usisahau ya kwamba Israeli iko na wafalme. Amen.
Amen.
Na maybe hakuwa mfalme mmoja, walikuwa wafalme wengi. Amen.
Amen.
Israeli iko na military and maybe one of the best in the world. Amen.
Amen.
But still God is talking to Ezekiel. Anamwambia kwamba I've called you
Mm.
not just to preach, not just to prophesy, but to be a watcher, to be a watchman, to watch over my people, to transact on behalf of my people.
Ah. Aha. Oh yes. Aha. Ah. Oh yes.
I've called you.
Ah.
I have so many servants of God there.
Aha.
But you are a watcher.
Oh yes.
You transact in the realm of the spirit.
Aha.
Anytime unakuja kwa ibada, anytime tunakuja hapa, tunavaa, tunakuwa smart because we are one of the best.
Mm.
I mean, sisi ndio smart kabisa nchi yetu ya Kenya, especially ministers wa King's Love Ministry. Hebu jipigie makofi mazuri.
Hallelujah.
Uniform yetu, it has no comparison.
Aha. Ah.
Mafundi wetu wa kutoka Ufaransa wanafanya kazi bora.
Ah. Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
But apart from that, anytime you see yourself singing, it's not about this singing you are singing.
Aha.
It's not about this preaching I'm preaching. What have I done in the realm of the spirit to transact, to make God move even in the midst of his people?
Amen.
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 Na nakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akakupatia hii ufunuo.
Aha. Oh yes.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, give me a revelation to understand my position even in this ministry, in Jesus' name.
Bwana Yesu. Give me a revelation to understand my position, even in this ministry, in Jesus' name.
Come on, put your hands together for Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukimsomea Waibrania 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waibrania chapter number 5 verse 1 to 4. Hebrews 5 verse 1 to 4. Mungu akubariki sana. Samuel Karanja, nimepata sadaka yako. Mbingu sikubariki, sikutende wema, sikutetee, na Mungu akuinue na akutumie sana. Barikiwa sana Charles Ngali, sadaka yako imefika kwa hii madhabahu. Mbingu sikubariki, sikutumie zaidi. Barikiwa sana Banis, nimepata sadaka yako katika hii madhabahu. Mafuta haya ya kutembelee na ya kufungue kwa jina la Yesu. Waibrania 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Waibrania kifungu cha 5 mstari wa kwanza kwenda chini. Kwa maana kila kuhani mkuu anayechaguliwa miongoni mwa mwanadamu anawekwa Kuwakilisha kwa mambo yanayomhusu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kila kuhani, nimekuambia every minister is a priest.
Aha.
And there is business you are supposed to transact. And these business are not physical. They are spiritual. And what we are doing physically, anybody else can do even better than us.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini Biblia inasema kuhani yeyote ambaye anachaguliwa, anachaguliwa kwa niaba ya watu.
Mm. Ah.
Can you imagine wewe vile huko saa hii ulichaguliwa kwa niaba ya watu 1000, wewe uwakilishe hao katika masuala ya kiroho.
Aha.
Wewe ambao unajipuuza, anaweza kuwa Mungu aliangalia watu 2000 akasema tuchague wewe, watu 3000. Wewe ambao tu unapuuza, unachezea huduma yako, Mungu aliangalia watu wengi na katikati yao watu wengi akakuchagua.
Aha.
Maana kila kuhani huchaguliwa kwa niaba ya watu kuwafanyia kazi za Mungu.
Amen. Ah.
Kazi za Mungu ni nini? Ni kazi za roho.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Vile unaonanga tunaombea watu hapa, tunaweza kuifanya pasipo na kuwaombea hapa. Amen.
Amen.
Tunaituma wakiwa kwa nyumba zao, tunaituma wakiwa wamelala.
Aha. Ah.
Vile wagonjwa huwa wachawi huwa wanatuma magonjwa kwa watu wakiwa wamelala, wanatuma ndoto mbaya kwa watu wakiwa wamelala, wanatuma kifo.
Oh yes. Aha. Ah. Oh yes.
Hivyo ndivyo tunaweza tukatuma.
Amen.
Ah!
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say, I'm powerful.
I'm powerful.
I'm powerful.
I'm powerful.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko inasema kila kuhani huchaguliwa kwa niaba ya watu wengi.
Ah. Amen.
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 So there are so many people. Usiangalie wale washirika tunakuanga na wao hapa Sunday. Tunaweza kuwa tumeitiwa mamilioni ya watu. Nimekusomea Ezekiel 33. Anasema amechagua huyo kwa niaba ya taifa.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa nasikia Dr. Lucy prophetess alitabiria mtu hapa, sijui ni nani. Akamwambia, the Lord has called you for your generation.
Aha.
The Lord has chosen you for your generation. You can be a minister for a generation.
Amen.
Kama wewe ni Gen Z, unakuta ya kwamba Gen Z wewe ndio umeitwa ukuwe sauti.
Mm.
Oh, are you here somebody?
Yes.
Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba utaelewa nafasi yako.
Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Kila kuhani huchaguliwa
Aha.
kutoka kwa watu wengi ndio awakilishe Mungu kwa hao watu.
Ah. Amen.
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 Na ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akakusaidie uwakilishe watu vizuri.
Aha. Oh yes. Amen.
Endelea tusikie inasemaje.
Ili apate kutoa matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Aha. Ili apate kutolea matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi za watu wengine.
Mm. Aha.
Endelea.
Kwa kuwa yeye mwenyewe ni dhaifu,
Kwa kuwa yeye mwenyewe ni dhaifu,
aweza kuwachukulia kwa upole wale wasiojua kupotoka.
anaweza kuwaelewa wale wengine ambao kupitia ile udhaifu unasikianga, unaweza ukaelewa wengine. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba yule kuhani huwa anachaguliwa kwa ajili ya kutoa sadaka na kutoa dhabihu kwa ajili ya watu wengine.
Aha. Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Na ndio huwa ninakuambia na nakufundishanga vizuri mpaka ufike hiyo level, utasumbuana sana na Mungu.
Aha. Amen.
Amen. Hiyo mtasumbuana sana mpaka as long as you are a minister, you are supposed to know anything you are doing, you are doing for yourself and for other people.
Amen. Amen.
You are praying. You are praying for yourself and for other people. You are giving offering.
Aha.
You are giving for your sake and for the sake of other people.
Oh yes.
And sometimes we don't even give for ourselves. We give for other people.
Amen.
Up until you will understand that, you will be misplaced person in the church.
Amen.
Kwa sababu Mungu anapokuja kutafuta wahuduma kubariki, hautaonekana kwa hiyo kitabu.
Aha.
Tunaenda pamoja?
Yes.
Kama leo hii vitabu vikifungwa vya ibada, Mungu atakuja kubariki watu ngurupu mbili.
Aha. Mm.
Atabariki wahuduma, na wahuduma ni kutoka mahali huko mpaka mahali niko.
Aha. Mm.
Sisi wote tuko, sisi ni wahuduma.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Number 2, atawabariki wale wanaitwa wafuasi. Wa nini? Wafuasi. Disciples.
Ambao Mungu anawajua hawajafika ile level umefika, na maybe wanatengenezwa wakuje kuitwa baadaye.
Aha.
Na kwa hivyo anapokuangalia wewe, hata kulipa ama hata kubariki kwa sababu ya kusema amen, kwa sababu ya kupiga piga makofi.
Mm. Aha.
Kwa sababu kama utalipiwa kupiga piga makofi, na mimi je nakwambia upige pige makofi, nitalipiwa wapi?
Ah.
Kama utalipiwa kusema amen, na mimi pia ambao nakwambia useme amen, nitalipiwa wapi? Amen.
Amen.
Lakini anapokuja kulipa wewe, anaangalia umetransact nini.
Mm.
Lakini shida ile tuko nayo ya wahuduma ni kwamba they behave exactly like members of the church. Wana behave kama washirika. Amen.
Amen.
Wanaomba maombi ya washirika. Wanatoa sadaka za washirika.
Aha.
Mungu anapokuja kuwabariki, hawatafuti wao kwa washirika, akutafuti wewe kwa washirika, anakutafuta kwa wahuduma.
Aha.
So anakuja anaangalia kama umeomba maombi yako na maombi ya washirika na sadaka. Anasema anatoa dhabihu, maana yeye ni mdhaifu.
Aha. Oh yes.
Anajua kuna wakati ambao alikuwa analemewa na vitu, na hawa wanaweza wakalemewa hivyo.
Aha. Ah.
Anajua kuna wakati alikuwa anakula fungu la 10, na hawa wanaweza wakakula hivyo. Anajua kuna wakati ulikuwa Mkristo, ulikuwa mshirika, tunaambiwa tufunge, haukuwa unafunga.
Aha.
Tunaambiwa tuamuke usiku, haukuwa unaamuka. Pastor alikuwa anashindia kuongea kila wakati anaongea, lakini haukuwa unasikia. Na maana ulipitia hiyo, unaweza ukawaelewa.
Mm.
Lakini hapa Mungu sasa anataka ufanye kazi yako na kazi yao wengine.
Aha.
Hey.
Ehe.
Sijui kama nasaidia mtu leo.
Mimi hapa.
Let me tell you, unaweza kuwa pastor, you never see God.
Aha. Oh yes.
Unaweza kuwa mshirika, I mean minister, you never see God. Unaweza kuwa apostle, you never see God. Because you are behaving like a member in the church. You are not behaving like a minister. Assume unaenda shuleni. Maybe una watoto wanasoma shuleni. Una watoto wako unawapeleka shuleni. Alafu unaenda kukuta walimu wana behave kama watoto. Utarudisha watoto wako hapo tena? Utawarudisha watoto hapo? Ukikuta mwalimu anakaa kama mtoto, anajichafua kama mtoto, vile mtoto wako hajui kitu, hata mwalimu hajui.
Aha. Ah. Aha.
Amen.
Amen.
Utalipa yule mwalimu school fees kweli?
Aha.
Si hata mwanafunzi wako akianza kuteremka grade, unaanza kufikiria kama hapo ni kama sio pazuri.
Mm. Oh yes. Ah.
Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, uelewe wewe ni muhuduma, na huduma yako imeandikwa Hebrew chapter 5 verse 1 to 4, ya kwamba kila kuhani huchaguliwa kwa watu wengi, na kuna uwezekano akionekana haelewi kazi yake arudishwe kwa hao watu wengi na mtu mwingine aletwe mbele.
Oh yes. Amen. Aha. Oh yes. Aha. Amen. Aha. Ah. Oh yes. Amen.
Naomba Mungu akusaidie uelewe kazi yako.
Amen. Aha.
Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema anafanya kazi zake na kazi za watu wengine.
Aha.
So wale watu wanakuja hapa siku ya leo, sisi ndio tuliwaombea na sisi ndio tutaendelea kuwaombea mpaka siku ile watakomaa.
Mm. Aha. Mm.
Amen.
Amen.
Ndio in ministry kuna wale wanaitangwa Christians who are babes. Tuna Wakristo ambao ni watoto. Vile unaona watoto hapa, tunaomba wao wanatoloka toloka, hata hizi vitu unaona tunakalianga wanazigeuza zinakuwa malori na mapickups. Amen.
Amen.
Unaona wanapita hivi na hatusumbui, hatuna shida na yeye, tunaelewa yeye ni mtoto.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini kuna vitu hatuwezi kupatia yeye. Tukakuwa na pesa saa hii hatuwezi patia yeye.
Yes.
Tukakuwa na magari saa hii aendelee kukaa na hiyo ya kiti. Amen. Hiyo gari anasukuma ikiwa ni kiti, lakini gari ya kawaida hatuwezi kumpatia.
Amen.
Hivyo ndivyo wewe unapoendelea kuwa mtoto katika huduma, hivyo ndivyo Mungu anakuachia zile vitu vya watoto, na ndio unaona maisha inakataa kugeuka.
Mm. Power. Aha.
Lakini ukijua wewe ni minister, you stand on the position of God and you are picked from other many people.
Oh yes. Ah. Aha.
Oh my God.
Ah.
Uliitwa kutoka kwa kikundi cha watu wengi kwa ajili ya kutumikia Mungu.
Oh yes. Aha.
Then hapo ndipo unaanza kuona baraka zinaingia.
Ah.
Amen. Na wewe kila siku una vitu vyako na vitu vya wale watu unaongoza.
Amen. Amen.
Una maombi yako na yale maombi ya wale watu unaongoza.
Ah.
Ni lini ulitoa sadaka kwa niaba ya wale watu ambao unawaongoza?
Amen.
Ni lini ulitoa sadaka ukasema ya kwamba hii 1000 ninatoa ni kwa sababu ya lunch hour ya Tuesday?
Ni kwa sababu ya lunch hour ya Wednesday. Na ninatoa kwa niaba ya wale watu ambao naenda kuwahudumia, maana ni wadhaifu kama mimi. Hizi 10,000, hizi 20,000, ni lini ulibehave kama a minister, a priest and elder in the church? Ndiposa uqualify for a blessing.
Aha.
Amen.
Amen.
Ninakuombea neema ya Kristo.
Oh yes.
Bwana Mungu akakusaidie.
Aha.
Wema wa Kristo ukakutoshe.
Amen.
Na watu wengine wakiinuliwa uinuliwe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninaomba asubuhi ya leo na mchana wa siku ya leo ukapate kunisaidia nikatumike katika madhabahu yako kwa nafasi yangu.
Bwana Yesu, naomba asubuhi ya leo na mchana wa siku ya leo ukapate kunisaidia nikatumike katika madhabahu yako kwa nafasi yako.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukinisomea Psalms 134 verse 1 to 3, I'm talking about the watchers in the church, the elders in the church. Ibada hii ya asubuhi unastahili jioni ikifika, ukiangalia ibada ya asubuhi na ibada ya pili na ya tatu, ujione wewe ni wa wapi.
Aha. Amen.
Sijui kama wewe unajionanga wewe ni wa wapi.
Yes.
Sijui kama ibada ikiisha Sunday jioni ukikaa nyumbani hivi, maybe unapumzika, maybe unakula, sijui kama unajiangalianga unaona ni wapi kwako kumehubiriwa injili mingi sana.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Hata sijui kama unaangalianga ile spirit inatembea kila service na ujiangalie wewe ni wa wapi. Nini space yako ilikuwa ni gani? Amen.
Amen.
Watchers, elders in the ministry, elders in the church ni watu wa maana sana, especially wakijua nafasi yao.
Aha.
Amen.
Amen.
Na ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba utajua nafasi yako.
Aha. Amen.
Utajua nafasi yako.
Amen.
Pale nyumbani utajua nafasi yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hii madhabahu kunapakuliwa chakula nyingi sana. Amen.
Amen.
Kuna spaghetti, kuna Cerelac.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna uji.
Mm.
Amen.
Amen.
Kuna nyama, kuna githeri, kuna kila kitu hapa kwa hii madhabahu.
Mm.
Sijui kama unajiangalianga na unaona yako ni gani.
Aha.
Sababu tuko na wahuduma wamekatalia kwa uji. Tuko na wahuduma wamekatalia kwa maziwa. Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
As long as unaitwa minister wa King's Love Ministry, mahali popote utaenda, hata watu watakujua, hata watu watakuelewa, hata watu watakufahamu.
Oh yes. Aha. Amen. Amen. Aha.
Watasema, this man, this lady, he looks like he is a priest.
Ah. Aha. Amen.
Unastahili ukitoka hapa hata watu wakupatie sadaka kwa kukuangalia tu hivi, waone ni kama unafanya duty za kiroho.
Aha. Oh yes. Aha.
Kama unaamini sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Psalms 134 verse 1 to 3 nasema, praise the Lord, all you are servant of the Lord, who minister by night in the house of the Lord.
Aha. Amen.
Glory to God.
Amen.
Nisome.
Zaburi 134 mstari wa kwanza.
Aha.
Msifuni Bwana ninyi nyote,
Msifuni Bwana nyinyi nyote.
watumishi wa Bwana ninyi mnaotumika usiku ndani ya nyumba ya Bwana.
Sikia, sikia. Watumishi wa Mungu ambao mnatumika usiku kwa nyumba ya Bwana, hao ni akina nani? Hao ni watu ambao wanafanyanga vitu ambavyo watu hawezi wakaona.
Aha.
Nimekuambia ukifanya hasha, mtu yeyote anaweza akafanya hasha.
Oh yes.
Kwa sababu tuko na mafundi wanajenganga hapa na wanajenga vizuri sana, lakini hawajaokoka. Amen.
Amen.
Ukiimba kuna watu wengi wana sauti nyingi nzuri kuliko wewe na mbali sana.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu alikuita kwa sababu ya kusimama kwa pengo usiku.
Mm.
Anasema na msifuni Bwana nyinyi ambao mnasimama kwa nafasi yenu usiku.
Aha.
Nyinyi ambao mna transact mambo ya kiroho, mambo ambayo na macho ya mtu hawezi akaona. Msifuni Bwana nyinyi ambao mnasimama kwa nyumba yake usiku. Hao ni watu wa gani ambao wanafanya vitu usiku?
Aha.
Those are ministers. They do things that men cannot see. They transact business men cannot see.
Aha.
They give on behalf of the church whereby nobody will ever understand.
Aha.
They do a lot behind the scene. Not only standing here and singing, not only standing here and preaching. They do a lot. Amen.
Amen.
Anasema na msifuni Bwana nyinyi ambao mnasimama kwa nafasi yenu usiku. Huduma hii tunataka watu ambao wanaweza wakasimama kwa nafasi usiku.
Amen.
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 Na hao ni watu ambao they understand their position. Glory to God. They understand what?
Amen. Their position.
Their position. Wanaelewa nafasi yao na wanaitekeleza nafasi yao. Kadri ya vile tutakuita muhuduma. Sijui kama unaelewanga ya kwamba mtu anaweza akauawa na mashetani kwa sababu ya kuitwa bishop, kuitwa bishop ambao hayuko hiyo nafasi.
Aha.
Sio kwamba unajua kuna watu wako wenda wazimu saa hii kwa sababu alijiita apostle, maana ana hiyo nafasi.
Sure. Aha.
Amen.
Amen.
Sijui kama unajua kuna mtu anaweza raruliwa na mashetani kwa kujiita mtu wa kufungua watu. Si unawajua wana wa Skefa?
Aha.
Si wana wa Skefa walikuwa na pretend to be like apostles and they were trying to cast demons. Amen. Na walijaribu kwa sababu already walikuwa wameiarrest.
Amen.
So they were speaking with the demon and the demon was speaking to them. But what happened? Walipigwa kipigo mpaka wakararuliwa manguo because of purporting, I mean calling themselves apostles and pretending like they are serving God.
Aha.
Hivyo ndivyo mhuduma anaweza maisha ikaenda chini, kuwa umepatiwa nafasi but you don't behave like that position.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Na nimekuambia kanisa iko na watu wawili tu, wawili. Kuna wahuduma na kuna washirika. Na vitabu vikifungwa jioni, Mungu anapokuja kubariki watu, anatenganishanga hao watu.
Aha.
Na akipata wewe kwa kikundi cha washirika, huwezi barikiwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Ndio unaona kuna mshirika anaweza kuja hapa hata hakuna kitu anafanyanga, lakini kama Mungu saa zote anashindaka kwake, mpaka anatoa maushuhuda mpaka tunastuka.
Aha.
Amen.
Amen.
Tunastuka kabisa. Anatoa maushuhuda vile baraka zinaonekana kwake, vile maadui, na sisi tunashindwa, tuko hapa tu na hatuna hiyo ushuhuda. Ni kwa sababu tuna behave kama wale na tunastahili kuwa mahali pengine.
Aha.
Siku ya leo ninakuhamisha, enda kwa nafasi yako.
Oh yes. Aha. Amen.
Nasema enda kwa nafasi yako.
Amen.
Enda kwa nafasi yako.
Amen.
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 Utaona vile Mungu atakubariki.
Ah.
Utaona vile Mungu atakuinua.
Aha.
Mtu anayetumikia Mungu hawezi ukakwama kimaisha, as long as unafanya kazi kwa nafasi yako.
Oh yes. Amen. Ah.
Hey!
Hey. Hey.
Mungu wetu si mnyang'anyi ati ufanye na ukose kulipwa.
Ah. Oh yes.
Glory to God.
Amen.
Huwa naambia watu hivi, mimi hakuna mahali huwa ninakwama, mimi sijui kukwama ni nini. Amen.
Amen.
Hata hapo katikati ya kukwama hapo njia huwa inapatikana. Na mimi kila wakati nafanya kazi zangu.
Amen. Ah. Amen.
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 Nilikuwa naomba usiku nikiuliza Mungu, kwa nini watu wanasikianga ikiwa ngumu kumtumikia Mungu, kufanya kazi zao? Amen.
Amen.
Yeye anawapatianga hewa kila wakati ya kupumua. Anawapatia nywele za kumea kila wakati na achoki. Amen.
Amen.
But you realize that we ministers, we are not doing our job. Hatufanyi kazi zetu. Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu. Upate nafasi yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Barikiwa sana Joseph Kioko kwa sababu ya kusema apostle, ninakupata vizuri, sadaka yangu ya mtumishi wa Mungu ndiyo hiyo. Pokea baraka za Bwana.
Amen.
Barikiwa sana Pastor Shadrack Mutuku, sadaka yako imefika kwa hii madhabahu.
Aha.
Vile umegusa hii madhabahu, anointing iongezeke juu yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Deacon Pius, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuweka sadaka yako hapa.
Aha.
Mbingu sikubariki na sikusaidie. Maana wakati Mungu alikupatia hiyo cheo chako cha deacon, all the time you do what you are supposed to do.
Aha.
And I bless you in the name of Jesus Christ.
Amen.
Mungu akutumie zaidi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
So maandiko inasema tumpatie Mungu sifa wale ambao tunasimama kwa hekalu usiku. Endelea kama uko mahali tu. Aha.
Inueni mikono yenu katika mahali patakatifu
Muinue mikono yenu katika mahali patakatifu
na mumsifu Bwana.
na mkamsifu Bwana.
Naye Bwana muumba wa mbingu na dunia
Naye Bwana muumba wa mbingu na dunia,
awabariki kutoka Sayuni.
ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo.
Aha.
Mungu aliyeumba mbingu na dunia abariki mtumishi wake leo.
Amen. Amina.
Naongea kuhusu baraka za ministers, baraka za madeacons, madeaconess, maushers, praise and worship, security, walimu wa Sunday school.
Aha. Oh yes. Aha. Ah. Oh yes. Aha. Ah.
Nasema Mungu awabariki mnaposimama kwa nafasi yenu, naye Mungu awabariki.
Amen. Aha. Amen.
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 Glory to God.
Amen.
Kuna mambo unapokuwa mhuduma unastahili kuwa unayajua, unayafahamu na unayaelewa. Number one, unastahili kujua ya kwamba imani yako inatumika mara mbili. Your faith is used times two. Imani yako inatumika mara mbili. Inatumika Mungu kuonekana kwako na inatumika Mungu kuonekana kwa watu wengine. Hizo ni vitu unastahili kuelewa all the time as you are a minister. You are supposed to know that there are people who are coming here. They are faithless. Amen. I wish ningepata scripture.
Amen.
I think inakuanga kitabu cha Mark chapter 2, sijui ni chapter 2 ama ni wapi. Mahali kulikuwa na mtu ambaye alikuwa mgonjwa na watu wanne wakambeba. Amen. Na wakafungua mabati ya kanisa Yesu akihubiri na wakamtelemusha kwa Yesu mahali alikuwa anahubiri.
Amen.
Na Yesu alipoona imani yao akasema, by your faith this man is healed. Kwa imani yenu huyu ameponywa. Amen. Nafikiri ni Mark chapter 2 hapo, sijui ni wapi, lakini unajua hiyo story.
Amen.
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 So imani yako inatumika times 2. Number 2, your offering is used times 2. Sadaka zako zinatumika mara mbili. Sadaka zako na dhabihu zako zinatumika mara mbili. Ni vizuri ujiangaliange unapotolea Mungu, ni nini unabebea watu wale wengine? Ni nini hiyo? Kama mimi all the time nikisimama hapa, niko na hesabu yangu na hesabu ya watu wa Mungu. Sababu kuna watu wamekuja kuona Mungu hapa. Hiyo mafundisho ya kujitetea kwa madhabahu hawajui. Na ndio unaona tunashindia kuwafundisha lakini hawaelewi. Na wa nafasi yao watakuja kuelewa baadaye. Hata sisi tuliimbiwa hiyo wimbo miaka 15 pasipo na kujua. Sasa tunajua. So dhabihu zako na sadaka zako zinaongea twice. Kuna zile zako, kuna zile za watu wa Mungu. Na siku ile utafanya hivyo, ndivyo utaona pesa hizo unatafuta miaka hiyo yote, ndio utaona ikifunguka. Amen.
Amen.
Lakini kadri ya vile unaendelea kujitolea wewe peke yako, huoni watu wengine. Na Hebrew 5 imesema ya kwamba umechaguliwa kwa niaba ya watu wengine. Hebrew 5 imesema ya kwamba ulichaguliwa kwa niaba ya watu wengine na unatoa sadaka zako na sadaka zao, maana wewe ulikuwa mdhaifu na wao ni wadhaifu, unaweza ukawaelewa. Siku ile utafanya hivyo, ndivyo nyumba yako utaona surplus.
Amen.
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 Ndivyo utaqualify kuwa a priest. Na kwa hivyo Mungu akibariki makuhani, atakuwa anakuja kukubariki.
Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen. Marko kifungu cha 2 mstari wa 3.
Amen. Umesoma wapi?
Marko cha 2 mstari wa 3.
Kifungu cha ngapi? Good. Aha.
Ndipo baadhi ya watu wakaja wakamletea Yesu mtu aliyepooza akiwa amebebwa na watu wanne.
Aha. Aha.
Kwa kuwa walikuwa hawawezi kumfikisha kwa Yesu kwa ajili ya umati wa watu, walitoboa tundu kwenye paa mahali pale alipokuwa Yesu.
Endelea. Aha.
Wakamshusha yule aliyepooza.
Aha.
Yesu alipoona imani yao,
Yesu alipoona imani yao alisemaje?
aliwaambia yule aliyepooza,
Yule aliyepooza, mwanangu,
mwanangu, dhambi zako zimesamehewa.
dhambi zako zimesamehewa.
Basi baadhi ya walimu wa Amen.
Ni sawa, wachia tu hapo. Amen. Amen.
Amen.
Maandiko inasema hawa ni watu wanne
Aha.
wanabeba mtu kwa imani yao.
Ah.
Hawa ni wahuduma. Nitakuja kuhubiri hiyo scripture. Hiyo tu peke yake hapo amesoma, you'll be shocked. Amen.
Amen.
Hawa ni wahuduma.
Aha.
Wanabeba mtu kwa imani yao, kwa sadaka zao, kwa dhabihu zao, kwa maombi yao.
Aha. Oh yes. Aha. Ah.
Amen. Na wanamleta kwa Jesus.
Amen.
Na Yesu kweli anapowaona na anaangalia mgonjwa, anasema kwa imani yenu hao wameponywa, kwa sadaka zenu hao wamekombolewa.
Aha. Aha. Amen. Aha. Amen.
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 Anytime you call yourself a minister, that is your scripture.
Aha. Amen.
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 Na nilisema juzi nilisema na nitarudia tena. Tuko katika kizazi very wicked. Amen.
Amen.
Badala ya kubeba mtu kwa imani na kubeba kwa matoleo yake akombolewe, tunangojea kubeba sanduku za maiti tukazike watu.
Sure.
Amen.
Amen.
Tunangojea kutoa pesa sababu mtu amekufa badala ya kumfanyia ibada hapa. Amen. Badala ya kufanyia ibada hapa, badala ya kumuita hapa, tunangojea kubeba maiti tukazike.
Amen.
Amen.
Aha.
Sema sisi ni wahuduma, tunaenda kuokoa.
Sisi ni wahudumu. Tunaenda kuokoa.
Amen.
Amen.
So it's very important to understand that imani yako inatumika twice. Your offering inatumika twice. So unastahili kufigure out. Na vile unaelewa hii message mapema, especially wewe ambao uko mdogo, ukielewa hii message mapema ndio utaona mbingu zinafunguka haraka.
Aha. Amen.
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 Ujue ukipata mashamba, una mashamba yako na mashamba ya Mungu. Amen.
Amen.
Uko na magari, una magari yako na hiyo lugha utembee nayo forever.
Aha.
Amen.
Amen.
Are you understand what I'm talking about, somebody?
Yes.
Vile utaelewa hivyo, ndivyo utaanza kuona baraka kwa urahisi.
Amen.
Baraka kwa urahisi.
Aha.
Miujiza kwa urahisi.
Amen.
Maana Mungu anakudhamini.
Amen.
Anajua huyu mtu mmoja tu huyu anawakilisha wengi sana.
Aha.
Kwa hivyo huyu siwezi kubali ya kuwa mgonjwa.
Amen. Aha.
Huyu siwezi kumkubali ya kuwa hana pesa.
Oh yes.
Maana sadaka zake anatoanga zake na za wale wengine.
Amen.
Kwa wiki unastahili kujifanyia kazi.
Aha.
Useme Monday natoa sadaka yangu.
Ah.
Lakini all Tuesdays itakuwa nikitoa sadaka ya watu wengine.
Amen.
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 Ama unajifanyia Monday to Sunday. Glory to God.
Amen.
Lakini ukitoa sadaka Sunday hapa, wewe umetoa kama mshirika, kwa sababu washirika tunatoa. Amen.
Amen.
Tunatoa. Ukija kuomba tu hapa, tunaomba, kila mtu anaomba. Amen.
Amen.
Lakini kuna stahili kuwa na sehemu ambao inaenda kwa niaba ya wale wengine. Mbinguni wakaulizana, nani tutamtuma akaokoe wale wengine? Yesu akasema nitaenda. Akasema nitaenda. Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Bwana akufanye, akupe neema isiyo ya kawaida.
Amen.
Barikiwa sana Pastor Dennis, sadaka yako imefika kwa hii madhabahu. Vile umeguza hii madhabahu, huduma yako iinuliwe na ipanuliwe na ibarikiwe. Gladys Jelimo, mahali popote unatazama ukiwa, barikiwa sana. Hata wakati ukujangi hapa sadaka zako zinafika. Mungu akubariki sana Gladys. Mungu akuinue na Mungu akupe ushindi mkubwa, na wewe utakuja kuwa mtumishi wa Mungu wa baraka. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Unajua unaweza notice wa huduma kupitia sadaka zao. Amen.
Amen.
Hata wakati utaona tu, you notice, utaangalia useme this person is a minister. Glory to God.
Amen.
So nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akubariki. Number 3, kitu kingine ambacho unastahili kuwa observant nacho ni kwamba you are supposed to observe what God is doing in the church and intercede for more.
Amen.
Katika huduma kuna tumilango huwa tunafunguka. Amen.
Amen.
Sio coincidence kuona ya kwamba yule mtu alitoa testimony ya kuponywa, mwingine pale ametoa testimony ya kuponywa. Amen.
Amen.
Mwingine ametoa testimony ya kuponywa. Na unajua ukiona mtu mmoja ametoa testimony, kuna wengine 10 hawakutoa.
Aha.
Amen.
Amen.
Na hiyo ni Biblia. Yesu aliombea watu 10, mmoja ndio amerudi.
Aha.
Mmoja ndio alirudi kutoa. So wakati unasikia testimony, lazima uangalie huyo ni malaika mgani anatembea kwa ibada.
Oh yes.
Kuna wakati watu walitoa testimony the same, yani vile ilifanyika, na ni story mrefu lakini yote ilifanyika the same.
Aha.
Amen.
Amen.
Unafikiria hii story ya tuliona picha ya apostle kwa Facebook yake, tuliona kwa status zake, tukashikwa. Unafikiri hiyo story yote na hao watu wote wanatoa watu tofauti tofauti, na hata wengine hawakusikia wale wengine wakitoa. Amen.
Amen.
You are supposed to observe what God is doing in the ministry.
Aha.
The line, ako ka trade kanafunguka ni kagani. Then unakaombea zaidi.
Amen.
Ah, hallelujah.
Aha. Amen.
Ukisikia mtu akisema nilifanya dedication, mchawi akakufa, nikafanya dedication, mlango ukafunguka, unaanza kuomba ukisema Mungu tusaidie na washirika wote tuelewe hiyo ufunuo. Alafu unaanza kuombea watu waelewe hiyo. Amen.
Amen.
Hata mafundisho unastahili kuona mafundisho vile yanatembea. Unaanza kujua kuna kitu Mungu anaongea. Amen.
Amen.
You are supposed to discern the spirit of the day. Amen.
Amen.
Unajua hata ukahubiri nini, hata kama nahubiri message aina gani, katika hiyo message unastahili kuangalia ni nini ambacho Mungu anabeba Ama ana transfer kwetu. Kwa mfano, na sasa anahubiri kuhusu kuvunja nguvu za uchawi. Lakini hapo katikati, kwa nini hapo katikati anashindia kuongea mambo ya kuokoka? Kuokoka. Una design, unasema even though tunafundishwa mambo ya breaking powers of witchcraft, but we can feel the cry of God. Amen. We can discern the cry of the Spirit of God calling for the sinners to come to Christ.
Amen.
Alafu unaanza kuintercede for that. I know I'm talking to the wrong people.
Right people.
Oh my God. Amen.
Amen.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nifungue macho nione nini kinaendelea kanisani.
Bwana Yesu, nifungue macho nione nini kinaendelea kanisani.
Amen.
Amen.
Ukiwa kwa huduma unastahili kuwa unaangalia ni laini gani Mungu anatumia, ni laini gani, ni njia gani Mungu anafanya kazi. Unaona exactly a similar prophecy was released last Sunday. This other Sunday, similar, exactly, I mean, the same same prophecy, but to a different person. It means kuna hiyo neema na kuna watu wengi Mungu anataka kuwapatia hiyo.
Amen.
So tunaomba waipate hiyo. Amen.
Amen.
Barikiwa sana Pastor Ann Mwende, sadaka yako imefika hapa. Mbingu sikubariki, sikutumia kiajabu kwa jina la Yesu.
Amen.
Barikiwa sana Mama Christina Nzioka, sadaka yako imefika kwa hii madhabahu. Mungu akubariki, akuhudumie na akutumie.
Amen.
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 Number 4, you are also supposed to know the season. You are supposed to know which season our ministry is in. Ni season gani huduma yetu hiko? Kama saa hii kama hujui, sasa ndio tunaanza. Amen.
Amen.
Sasa ndio tunafanya nini?
Naanza.
Tunaanza. Last year uliona. Last year haikuwa kuanza. Last year ilikuwa ni kutest mashetani ya hapa. Amen.
Amen.
Kunanyesha tu mvua vile kunanyesha, maji imejaa kila mahali. Wewe hizo vitu ujiulizangi zilienda wapi? Amen.
Amen.
Matope ingine hata ujui matope, yani haikuwa hata matope. Amen.
Amen.
Juzi nilikutana, I think ni huyu tulikutana, kumenyesha lakini hata hana akai kama mahali ametoka kuna mvua. Amen.
Amen.
Athete nza tulatu tutu thete pio inde kuete pio. Ile siku ingine ulikuwa matope mpaka hata ukivaa gumboot matope karibu matope ingie kwa macho. Amen.
Amen.
Because it was another season.
Aha.
Now it is the starting season.
Amen. Ah.
Nasema ndio tunaanza.
Ndio tunaanza.
Tuko na wiki moja Nairobi.
Aha. Hey.
Hallelujah.
Amen.
Everything was speaking against us. Amen.
Amen.
Sio stima inataka kutuchoma tukiwa ndani, sio vitu vinaibiwa, sijui ni nini, sijui iko wapi, sijui sauti, sijui hakuna. Amen.
Amen.
So you are supposed to detect seasons of the ministry and ask God, what am I, as a minister, what am I supposed to do? Nini ambacho nastahili kufanya? Kuna vitu vingine sitakuelezea hapa, maana we don't have that time. Amen. Na kuna vitu vingine Mungu hawezi kukubali nikuambie, yeye ndio atakuambia.
Amen.
Amen. So you are supposed to discern seasons.
Amen.
Unakaa tu hivi unasikia HBC fulani iko na shida. Kuna wakati HBC zote zilikuwa na misiba. Amen.
Amen.
Sijui huyu alipoteza nani, sijui huyu alipoteza nani. Una discern na unajua ya kwamba there is an attack here and I must stand on my position.
Aha.
Na sio lazima apostle anielezee, nimekomaa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
I'm an elder in the church. I'm an elder in the ministry. I'm a watcher. I'm a watchman.
Aha.
Amen.
Amen.
Mtu akiajiriwa watchman, alafu kuna kuja majangili wanataka kuiba huko ndani, ataanza kuita mwenyewe ama ataanza kuwakabili? Si atawakabili.
Atawakabidhi. Aha.
Hakuna sasa kuita mwenyewe, anapiga virimbi, hata kitambo mwenyewe ajue ashaita polisi.
Oh yes.
Oh my God.
Aha.
Are you here somebody?
Yes.
Hiyo ndio nafasi yako kama mhuduma, unaangalia the trend, unaangalia kile kinatendeka. Kama ni kizuri unakiombea zaidi. Kama kuna kitu unaona kibaya kibaya, una make that one a prayer item. As long as you cannot see that, you are no more member in the church and you are not going to be blessed when you are in position of ministry. You better go to your position.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini ukiwa hapo unaangalia unasema, hapa sasa kumefunguka. Amen.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kama saa hii nasikia milango inaendelea kufunguka, uendelee kuifungua kabisa.
Aha. Oh yes.
Milango ya baraka ishafunguka.
Amen.
Ni season ya, oh my God, I'm talking to, sema Jesus, help me to discern the right season.
Jesus, help me to desire the right season.
Number five.
Your prophetic eye must be opened to catch the message of the ministry or of your ministry. Even though I'm preaching a general message, kila mtu hapa unakuta kuna message yake, na hiyo ndio inajenga yeye. Amen. Na ndio unaona kila mtu anafanya kazi tofauti.
Amen.
Unakuta hawa wako pande hii, hawa wako pale. So that means hata katika hii message yote kuna message yako.
Aha.
Amen.
Amen.
Don't try to generalize my message. Be specific of what belongs to you. Amen.
Amen.
Kama vile mwili yako unaona, hata ukikula chakula gani kuna ile madini inatafuta. Na ikikosa kuleta hiyo madini na isukuma inatoka nje. Amen.
Amen.
So hata wewe tunapotembea na wewe, ndio unaona tukikutana kila mtu kuna vile huwa nakuongelesha. Amen.
Amen.
Tukikutana nikikupigia simu kuna vile huwa nakuongelesha tu. Na sitawahi geuka na sitawahi badilisha.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna vile nikiongelesha wewe kuna vile huwa naongea. Na hiyo sio vile naongeanga na mwenzako. Amen.
Amen.
Lakini nikiwakuta kwa timu najipaka makeup. Lakini tukiongea na wewe tu, niko na message yako.
Aha.
Ninajua kile unastahili kusikia.
Oh yes.
Ninajua kile unastahili kufundishwa.
Aha.
Na nitakusukuma mpaka usukumike tu.
Amen.
Amen. Kwa sababu wengine wakusukuma, nitakusukuma mpaka ufuke ng'ambo ile ingine.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Kuna wakati my spiritual father tukiongea, Apostle Daktari James Maina Ng'ang'a, all the time akinipigia simu ama akiniongelesha, alikuwa anaongea neno moja tu, all the time, hata kama tumeongea nini, ananiuliza, but what you preach, do you have that?
Aha.
All the time. What you preach, do you have that? Nikasikia mara tatu mara nne, nikasema there is a message here.
Aha.
There is a message. Amen.
Amen.
Na nikasimamisha kuhubiri vitu nyingi sana. Nikaanza kuangalia zile niko nazo, ndio huwa ninapakua.
Aha. Oh yes. Ha.
Amen.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Na by the way, anakuja Mlolongo next weekend, Saturday and Sunday.
Aha. Mm. Ah.
Amen.
Amen.
Na lazima tumuombee, lazima tumeditate season.
Aha. Ah.
Usikuwe tu mtu wa kusema anakuja, unastahili kuwa saa hii unaomba.
Amen.
Unasema huyo mtu wa Mungu anapokuja Mlolongo, kuna kitu nitatapu hapa kwa anga.
Aha. Amen.
Umeletewa kwa mlango wako.
Aha.
Ai, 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 ai.
Hey. Ah.
Amen.
Amen.
Sio tu kukuja anakuja, lazima ujiangalie you as a minister. What are you going to take? Maana inaweza kuwa hii ndio mara yake ya mwisho wewe kumkaribia. Amen.
Amen.
Ama kukuja hapo ambao huko. Maana ako na kazi nyingi ya kutembea dunia mzima. So kila nafasi inafunguka, huwa tunaona ni kama ndio yetu tu ambao Mungu ametuwekea. Na hata kama kuna nafasi nyingine, huenda ni ya watu wengine. Amen.
Amen.
So Mungu akusaidie na akubariki. Ujue wakati anapokuja, anakuja kwa sababu yako. Amen.
Amen.
Number 7, you must deeply intercede for your leader. Deeply, not just interceding. You must deeply intercede for your leaders. Lazima uombee ule mtu ako mbele yako. Amen.
Amen.
Kuna wahuduma hawatawahi toka hapo wako because yule mtu ako step moja umuombeangi, na Mungu anajua huyo mtu ako mbele yako, wewe huwezi ukavaa viatu vyake. Hata kama unaona unaweza, huwezi. Amen.
Amen.
Huwezi kabisa. Huwezi. Na the only chance you have, it is to intercede for that person ambaye ako mbele yako tu na hiyo step moja. Amen. Siku ile utakanyanga hapo, utakulia hiyo maombi yako uliombea yeye.
Amen.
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 Huyo HBC leader unamuona, as long as you are not praying for him or her, you have no power to be an HBC leader. Amen.
Amen.
Huyo tu unaona anaorganize vitu, ako mbele yako, amepatiwa responsibility zaidi yako. Unaambiwa now intercede for this one. Ndio wakati utakanyanga hapo, ukule kile ulipanda.
Amen.
Katika dunia hii upatangi, uvunangi kile ambacho haukupanda.
Aha.
So you must deeply intercede for your leader.
Amen.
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 And maybe you may not be apostle like me, lakini unaweza ukapanda kwa level ingine, kwa ria mwingine.
Aha.
Unakuwa we are the same level but on a different level, I mean in different dimension.
Aha.
Inaweza kuwa ni utajiri.
Ah.
Amen.
Amen.
Nikuwa mimi ni apostle wa kuhubiri, wewe ni apostle wa utajiri.
Aha.
Ah.
Hey.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mungu akubariki. Faith favored. Sadaka yako imeingia kwa hii madhabahu. Mungu akubariki, huduma yako ipanuke, iongezeke.
Ukaone baraka za wahuduma siku ya leo.
Amen.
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 Number 8, you must practice to transact spiritual business. You must practice that. Lazima ujifundishe hiyo. Lazima ujue kuomba na kutoa. Kuomba na kutoa kwa niaba ya watu wengine. Kuomba na kutoa kwa niaba ya watu wengine. You must, hiyo ndio inaitwa kutransact. Amen.
Amen.
Akasema, Kornelio, nimesikia maombi yako na dhabihu zako. As long as unaendelea kujitolea sadaka zako wewe mwenyewe, kuna mahali na Mungu mtakosana tu bure tu. Amen.
Amen.
Lazima ujifundishe hiyo ya kwamba kuna siku ama wakati, hata wakati unatoa sadaka saa hii unaweka ya watu wengine na yako. Hata sometimes yako unawacha, unatolea wengine.
Aha.
Unasema this coming Sunday natolea watu sadaka wale ambao hawajakombolewa, wale watu ambao hawajawahi fika hapo nimefika, wale watu ambao hawajawahi sikia hicho nimesikia, wale watu ambao hawajawahi ona kile nimeona na kufahamu kile nimefahamu.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
You must understand that to do business on behalf of others, to transact on behalf of others. Amen.
Amen.
Hii huduma inaendaga chini, inakosa kuendelea kwa sababu hakuna mtu anafanya kazi kwa niaba ya wengine. Can I surprise you, my good people?
Yes.
Huduma yote utaona inaendelea, inabebwa na watu wachache sana.
Aha. Amen.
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 Hata ya Yesu ilikuwa ni watu 12, 12. Amen.
Amen.
Kama ya Jesus ilikuwa na 12, unakuta hii yetu ni watu wawili tu. Watu wawili. They stand for everything and they are ready for everything. Amen.
Amen.
They can deny themselves what they have for the sake of the gospel to advance. They can sacrifice for people they don't see. Wanaweza wakatoa sadaka kwa watu wasiowaona. Ni siku gani utatoa prophetic seed ya kusema this 50,000 nimetolea watu nisiowaona? Amen.
Amen.
Kama mimi kila wiki I think nakuanga na kama sio 2,000 3,000 huwa ninatolea kwa watu ambao sijawahi hubiria na sijawahi waona. Amen.
Amen.
Every week. Every week. Na mimi covenant zangu huwa zina run January to December. Zikiwa zinaenda hivi. Na hata nilipoanza ya January hakuna moja niweka chini. Amen.
Amen.
And I can tell you for free, my sacrifices zile huwa ninatoa. Your whole offering of this church combined together, oh, everyone combined together, you cannot even, huwezi ukafika mahali ninatoa. Wacha ile tunatoa Jumapili. Na hii ninatoanga hapa Jumapili. Nikuonyeshe wewe ambao unataka kutiwa moyo na pastor akitoa. Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
So lazima ujifundishe hiyo ya kudo spiritual business transactions kwa niaba ya nafsi za watu ambao zimefungwa. Na ndio unaonanga watu wanakuja hapa anasema mimi sikuwa najua naenda wapi na anaokoka. Amen.
Amen.
Mimi sikuwa najua naenda wapi na anaokoka. Mimi sikuwa najua naenda. Nilikuwa tu napita tu hivi nikasikia niingie na anaokoka.
Aha.
Amen.
Amen.
Maana kuna mtu katika ulimwengu wa kiroho amefanya hiyo transaction.
Ah. Amen.
Ameomba na akatoa.
Aha. Amen.
Ameomba na akatoa.
Aha. Mm.
Na hiyo maombi haikuwa yake na hiyo kutoa haikuwa yake.
Aha.
Alikuwa anaombea watu wengine na alikuwa anatolea watu wengine.
Mm. Amen.
Hey.
Ah.
Amen.
Amen.
And the last one, lazima ujifundishe kupigana vita kwa niaba ya kutetea huduma. Unakuwa askari hodari. Nilifundisha juzi kuhusu the mighty man in ministry. Amen.
Amen.
Ukuwe askari hodari. Kila wakati nikiomba huwa nazunguka makanisa yetu, natetea wachungaji wetu, natetea wahuduma, na waondolea zile vitu wametumiwa, zile mashetani walitumiwa, naingia kwa washirika kwa nyumba zao, na watolea zile vitu wametumiwa, ile madeni wametumiwa, naingia huko huko kwa hanga. Na most likely huwa nashindwa kujiombea mimi.
Aha.
Kitambo nimalize huko, neema ya maombi maybe imeisha, tumeenda kiwango kingine. Amen.
Amen.
So you must be a watchman, a really spiritual watchman. Na uiweke in daily basis. Ya kwamba when I'm praying, I'll be praying for the church.
Aha.
Nitatoa shetani kwa kanisa, nitatoa shetani kwa watu wa Mungu, nitawatoa kwa shetani wachawi kwa... Oh, are you understanding what I'm talking about, somebody?
Yes.
On daily basis. Na hii si ati unafundishwa, unakaa unasahau tena. Unangojea tena unafundishwa, oh, unakumbuka. Unakaa kaa tena unasahau.
Hapana. Hii inakuwa ndio lifestyle. Hii inakuwa ndio nini? Lifestyle.
Lifestyle.
Sasa utabahatika sana kama utakuwa kiongozi wa HBC. Hawa watu unaletewa, unawaombea, mkienda kukutana tena, unawasikiza, unawasikiza, unajua ile maombi yako imefanya kazi gani kwao. Amen. Si unakuwa na HBC mnavivia tu ukiwa ndani.
Amen.
Mnakufa ukiwa ndani tu, mnazikwa ukiwa ndani.
Aha.
Sijui kama umeona dereva wa gari, yeye mwenyewe ndio analala, yeye ndio anatubeba na analala.
Aha.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu kinastahili kwenda chini ukiwa hapo katikati. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna kikundi ukiwa katikati kinastahili kufifia. As long as I'm here, this church will remain vibrant.
Aha. Amen.
Ah!
Ah.
Nasema as long as I'm preaching here, this church will remain lively.
Aha. Mm. Amen.
Hey!
Eh.
Wakuje wawili, wakuje 500, wakija hapa kutakuwa na sauti ya Bwana, kutakuwa na uhai.
Aha. Aha. Hey. Amen. Eh.
Na nikiona kuna zimia HBC yangu, ninachukua sadaka, ninawatolea.
Aha. Ah. Amen. Ah.
Ninawatolea.
Aha.
Naambia Mungu, amusha hawa, amusha wa mama HBC, amusha waombaji.
Ah. Ah. Aha.
Oh my God.
Oh yes.
Hii wimbo ya kusemanga ati unajua hawa watu wa praise naonanga ni kama hawataki. Wewe ndio hutaki, wewe unawaongoza, wewe ndio hutaki.
Aha.
Ati HBC yangu unajua wanajivuta. Si kujivuta vuta, ni wewe.
Ah.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Are you here somebody?
Yes.
Hii kanisa hata tu watu wakakuwa wanalegea aje, bado inaendelea.
Amen.
Bado inachomoka.
Amen.
Hata HBC yako, hata kikundi chako, hata kwenye, oh my God, inua mikono yako sema Jesus, niweke anointing isiyo ya kawaida.
Aha. Aha. Jesus, weke anointing si ya kawaida.
I am a watchman in this ministry.
I am a watchman in this ministry.
Come on, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. And the last one, you must remain prophetic and you must prophesy to the ministry.
Aha. Amen.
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 Lazima ukuwe mtu wa kutabiri. Unajua tuko na, mimi nimekuwa tu kanisani for I mean a long time, na sio long time sana. Barikiwa sana. Just I mean, Kariuki Mwangi, nimepata sadaka yako. Mungu akubariki akutumie. Vile huwa unatafuta hii madhabahu, vile huwa una saa zote unaweka sadaka zako hapa mahali ulipo, hata kama sijawahi kuona na macho, Mungu wangu akujalie neema na Mungu wangu akuinue na nyumba yako ikuwe ni nyumba ya kufurahia all the time in Jesus name.
Amen. Amen. Amen.
Glory to God.
Amen.
Let me tell you, and I want you to be observant with what I'm going to tell you. Na sio hapa peke yake, ni makanisa yote. The so-called ministers, the so-called ministers, the so-called pastors, in the entire ministry ndio huwa wanaongea negative things of the church. Yule mshirika anakuja hapa, hata vile anaongopanga hapa, hakuna kitu anaweza ongea kibaya cha hapa. Lakini hawa wana kitu wanafanya kwa huduma. Na unajua shetani anatumianga maneno. Na especially kama wewe ni mhuduma. Oh, so maybe mtu hakukuja, unaongea ama kuna kitu fulani unaongea. Let me tell you, mimi nikikutana na wewe ama nikisikia kitu yeyote, hata kama it is negative, I will remain talking positive about that person, na hata hiyo kitu nitanenea positive juu yake.
Aha. Ah. Amen.
Na hiyo ndio inaitwa prophetic.
Aha.
All the time speak well.
Ah.
Nena mema kwa huduma.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Tamka vile kulikuwa na upenyo, vile tumepenya.
Aha.
Amen.
Amen.
Na nilijifundisha na siku moja tulikuwa kwa HBC, na namalizia hapo. Tulikuwa kwa HBC na pastor ndio alikuwa anakuja kuhubiri. So siku hiyo hakuhubiri, akapigia mtu mwingine. Hata haikuwa HBC, ilikuwa church service like Sunday service. So pastor akashikana, alikuwa ni askari huyo pastor wakati huo alikuwa ni askari. So akaitwa kazi na tukawachwa peke yetu. Akapigia jamaa mwingine simu hapo akamwambia, wewe hubiri leo. Huyo jamaa akasema, nitahubiri nini sasa na mimi si pastor? Akaambiwa hubiri tu kile utahubiri. Akasimama hapo akahubiri, akahubiri. Mimi nikiwa hapo chini na nilikuwa minister, nilikuwa part of the ministers team.
Nilikuwa nasikia nakwazwa sana. Nauliza sasa huyu anaongea nini hapa? Huyu sasa huyu tuko ni kelele. Hata pastor angepatia mtu mwingine. Huyu ametuharibia Sunday yetu tu. Hii hata Sunday, hata nikienda nyumbani nikaanza kusema hiyo Sunday afadhali hata singeenda, afadhali ningewatch kwa online.
Aha.
Amen.
Amen.
Na nikaumia sana siku hiyo. Na kwa sababu ukianza kuwa na hiyo roho huwa unatafuta watu wengine wako na hiyo roho kama wewe. Nikasikia siwezi kulala siku hiyo, acha nikatafute ndugu mwingine. Wale tulikuwa kanisani, tuongee vile huyo jamaa ametuharibia wakati. Mimi naingia kwa nyumba yao. Huyo brother, nashukuru Mungu hata waleo amekuwa hapa. Huyo brother nilienda kwake. That time he was just a minister like me.
Aha.
Amen.
Amen.
Kaenda kwake. Tukaongea vile kanisa ilikuwa mbaya siku hiyo. Kuingia tu hivi. Hai, huyo brother aliponiona akaniambia, "We, acha nikwambie pastor wetu ameinua watu. Ulionaje leo? Huyo jamaa unaona vile, yani alihubiri hata zaidi ya pastor."
Aha.
Yani nilisikia kama nimemeza mawe. Amen. Mimi nilikuwa natafuta mtu wa kuongea vile huyu jamaa hakuhubiri vile, na ndio nikajua kuna kitu nilijua.
Amen.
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 Ila wewe mundu aine hapa ndio atawaine ya nai pe mundu ngithe athi mwane kwine yaku kwa ine wana.
Aha. Amen.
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 Ila wewe mundu ungamoke akita kuamba. Ni wewe unasikianga tu wakati mtu anasimamanga anaongea.
Aha.
Mimi kwa HBC anahubiri, alafu wewe unasikia ni kama tu amekupigia kelele.
Amen.
Hata ukiwa hapo ulikuwa kwa simu unaangalia. Kuna mtu mwingine hiyo neno ndio yake. Kuna vile Mungu anatengenezanga vitu.
Amen. Aha.
Kuna vile Mungu anaandaanga mambo.
Oh yes.
Amen. Hata ile ibada unasikianga wewe ulikuwa umechoka, ati unalala unasikia inakuboesha.
Amen.
Ni wewe uko na mashetani yako. Kuna mtu mwingine alikuwa anasema, pastor hata usimalize, endelea.
Amen.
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 Be a person to prophesy all the time to your ministry, to our ministry.
Aha. Oh yes.
Prophesy about expansion.
Aha.
Tabiri kuhusu kuongezeka.
Amen.
Tabiri, oh my God.
Ah.
Hai, wakati viti viwili havikuwa na watu, wewe huoni hao watu wengine 100. Nasema by the way leo kuna viti. Kama huyu jamaa kuna wakati alikuwa kuna viti kadhaa alikuwa anakata anasema zisiletwe kanisani. Nikamuuliza kwa nini zisiletwe? Unajua apostle tunaonanga azikaliangi watu. Sasa wewe unaua ama unajenga kweli?
Aha.
Amen.
Amen.
Sasa kuna mtu mwenyewe alinunua na alikuwa anajua hata zile tunakalia ni enough. Akaongeza zingine 20. Alafu jamaa ananiambia apostle unajua sasa hizi tuliamua sikaange pale siku ile watakuja ndio tutaleta.
Aha.
Amen.
Amen.
Na kila mtu anakuanga na hiyo, hata mimi nilikuwa na yangu ya kuua. Amen. So nimekupatia example yangu na yake, ndio hiyo kiko ndani yako huue siku ya leo.
Amen.
Na uanze kutabiri, uanze kunena mema.
Amen. Aha. Ah.
Hata wakati unasikia sauti ya mtu inaimba vibaya hapa, usikuwe mtu wa kuua.
Aha. Amen.
Hiyo ndio Mungu alikuwa anataka kutumia.
Amen. Ah.
Unajua nimewahi waimbaji tunapoimba hapa, mtu mmoja akiimba off key, hati hao wengine wanamgomea. Amen.
Amen.
Huyu ambata unaona ndo sisi anayetha, unaona vile anamwangalia tu hivi akiimba, na unajua unaweza ukasoma language ya watu hata vile wanaangaliana. Amen.
Sure.
Unaona tu vile anaangalia. Yaani anataka kutuonyesha huyu ndio anaharibu.
Aha.
Anataka hao watu waone huyu ndio anafanya nini?
Anaangalia.
Sasa na Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Na unipe nguvu ya kutabiri.
Na unipe nguvu ya kutabiri.
Kutabiria huduma.
Tabiria wa huduma.
Amen.
Amen. Bwana Yesu, neema yako ikanitoshe. Amen. Bwana Yesu nisaidie, nikutumikie na roho yangu yote. Amen.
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 Ni town nibaie battery zingine, nafikiri hizi zangu zimeanza kuisha. Amen.
Amen.
So God bless you so much, our viewers, wherever you have been watching us from. He is not in the grave, he has resurrected.
Amen.
Amefufuka.
Aha.
Hayuko msalabani na hayuko kwa kaburi.
Hallelujah. Ah.
Amefufuka.
Amen.
Tunamtangaza leo kila mahali ya kwamba amefufuka.
Hallelujah. Ah. Amen.
Na vitu vyetu vimefufuka.
Aha. Amen.
Sema hayuko kaburini.
Hayuko kaburini.
Amefufuka Kristo.
Amefufuka.
Pesa yangu imefufuka.
Pesa yangu imefufuka.
Maono yangu yamefufuka.
Hey.
Sema yes.
Hey.
Ra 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 ra. Sema nitatabiri kuhusu kufufuka kwa baraka zetu.
Nitatabiri kuhusu kufufuka Kwa baraka zetu.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana Miriam, nimepata sadaka yako. Baraka hizi zije juu ya maisha yako na nyumba yako na familia yako na huduma yako kwa jina la Yesu. God bless you so much. Tunakuja hapo mida ya saa 5, mida ya saa 5:30 nitakuwa hapo na pia saa 4. God bless you. Keep watching. Kama uko maeneo ya Nairobi, tuko hapa Mlolongo, kuna namba tumekuwekea pale. Tuma message saa hii utuambie unataka kusaidiwa kuelekezwa kutoka wapi. Tutakuelekeza saa hii ukuje tukiendelea, maana leo kuna kitu kinaenda kufufuka. Hawasemi amen, lakini sema amina ukiwa hapo nyumbani.
Amen.
Nasema kuna kitu kitakwenda kufufuka.
Amen.
Amen. So God bless you so much.
Amen.
I bless your life. I decree and declare my God is going to use you powerfully, mightily, in Jesus' name.
Aha. Ah.
Receive the blessing of man of God in Jesus' name.
I receive. Amen.
Amen. God bless you and bye-bye for now in Jesus' name. Come on, put your hands together. Appreciate our viewers all over the world.
Hallelujah.
He is not in the grave. He is the